Kwa hiyo Sheikh Saidi, kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu ni dini ambayo Mungu kaiteremsha, ina sheria na hukumu na kila kitu ndani. Inataka wanadamu wafate Uislamu. Lakini Waislamu wapo, Waislamu ni wanadamu. Sawa? Sasa wale Waislamu wanatakiwa waufate Uislamu, ila hawaufati.
Uislamu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu hawaufati Uislamu wanaingia katika vitendo vya
Sawa sawa.
kichawi, kishirikina, ulevi, nini. Ndio tuhukumu Uislamu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hoja kitoto sasa. Hatuwezi kuhukumu Uislamu kwa sababu Muislamu kafanya jambo.
Ila atahukumiwa Muislamu.
Atahukumiwa Muislamu kwa kitendo chake alichokifanya. Sasa ukiulizwa swali eti kuna Waislamu wachawi, huu utoto. Yaani haya maswali ya watoto ndo wanauliza ujinga kwa sababu ufahamu wao ni mdogo. Huwezi kuwa mtu una akili zako timamu uliyetimia unajitambua alafu ukauliza upumbavu. Kwa mfano niulize hivi. Bwana, hawa mashoga au hawa maaskofu wa Kikristo wanaoruhusu ndoa moja, ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo niulize, kwa hiyo hapo maaskofu wa Kikristo ni kweli wanaruhusu ndoa ya jinsia moja? Nimeenda kwa mtoto mdogo sasa. Eh? Eh?
Ndio.
Kwa kutumia ile neno Kristo. Kwani Ukristo unakubali ndoa ya jinsia moja kwa wao imani yao?
Hapana.
Hapana, wale si wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio Ukristo umesema hivyo.
Hapana.
Sasa ujinga huu.
Sawa sawa.
Yaani hii akili mbovu, ndio maana hii kuishiwa she. Ukishaishiwa mipango ya kuchafua kitu imeshindikana, unatafuta kitu ambacho hakina maana.
Sawa sawa.
Kuna Uislamu na kuna Waislamu.
Sawa.
Uislamu unakataza vitendo fulani vya kishirikina vya kichawi, ila wapo baadhi ya Waislamu wanafanya vitendo vya nini?
Vya kichawi.
Hatuhukumu Uislamu. Huyu anahukumiwa yeye kwa matendo. Ndio maana kuna moto na pepo. Kwa matendo haya huyu anaenda wapi? Motoni. Soma kile kipande cha chini. Hey, uchawi ni amali ya
Uchawi ni amali ya zao wachawi, kwa maana uchawi ni amali ya ukafiri.
Inatosha.
Sawa sawa.
Haitoshelezi hiyo kujibu kwamba ukifanya uchawi umeingia kwenye nini?
Inatosheleza ukafiri.
Kafiri. Na Uislamu wenyewe wote umekuvuka.
Sawa sawa. Uislamu na Muislamu.
Na Uislamu
Sawa sawa. Muislamu ukifanya makosa, ukafanya ushirikina, Uislamu ndio unakuhukumu wewe, lakini wewe sio uharibu.
Uislamu
Sawa sawa. Kwa sababu wewe huna sheria juu ya Uislamu, ila sheria ila Uislamu sheria juu yako wewe.
umepata una sheria. Uislamu una sheria juu ya wewe.
Sawa sawa. Kwa hiyo makosa
Kwa hiyo akifanya jambo Muislamu la kikafiri usiulete kwenye Uislamu wetu, muhukumu yule. Tena Uislamu utamhukumu. Na ndio maana mtu akifanya uchawi, hey, uchawi amali ya ukafiri.
Sawa sawa. Ukafiri.
Ukifa aliyakuwa anafanya uchawi ni kafiri motoni.
Kafiri. Na Uislamu ndio umekuhukumu hivyo.
Ndio Uislamu umekuhukumu hivyo. Sasa unaulizia kuna wachawi kwani wa Kiislamu? Sasa nini unazungumza nini?
Sawa sawa.
Huku Sheikh Saidi kuishiwa hoja.
Ndio.
Mtu akiishiwa hoja ndo anatafuta kitu ambacho mwenyewe anakiona kina maana, lakini hakina maana hata kidogo.
Sawa sawa.
Shida nini? Anataka kusema Uislamu ndio umeleta uchawi. Umeelewa? Yaani akili yake kwamba Uislamu, kwa sababu Waislamu wapo wanaofanya uchawi, kwa hiyo Uislamu ndio umeleta nini? Uchawi.
Uchawi.
Tuseme sasa maaskofu wanashughulikia ushoga, na sisi tuseme Ukristo na Biblia ndio unaleta nini?
Ushoga.
Ushoga. Wakati Biblia imekataa nini?
Shoga.
Kwa hiyo huyu tumfananishe kwa sababu yeye kaleta ushoga, ndio chukua kitabu cha Biblia tuseme kinakubali nini? Hii akili matope. Sasa kama Uislamu ndio umeleta uchawi, twende na akili yake.
Sawa sawa.
Akili yake maanake Waislamu sio wanafanya uchawi.
Naam.
Kwa hiyo Uislamu ndio unafundisha nini?
Uchawi.
Na zile elimu zao zile, kasema elimu za Kiislamu, sio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ukisikia elimu za Kiislamu, maana anakusudia Qur'ani, sio? Ndio inafundisha nini?
Ndio.
Uchawi.
Naam.
Twende kwa akili zake Sheikh Said. Hii ndio anasema inafundisha uchawi.
Ndio.
Twende sasa Matendo 13:6. Sheikh Said, naomba uisome wewe hii ili upate mafunzo mazuri sana Uje kuwa mwalimu mzuri baadaye huko insha Allah.
Inshallah.
Matendo 13 mstari wa 6.
Inshallah.
Soma.
Matendo 13 mstari wa 6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa, walipokwisha kupita, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Hata amna neno hata. Sawa. Kuna cha kujifunza? Qur'ani ndo anasema wao wachawi wa Kiislamu, Qur'ani ndo imeleta uchawi. Tuiweke pembeni Qur'ani. Uchawi upo hapo?
Upo
Kwenye nini?
Biblia,
Biblia na Qur'ani kitabu gani kimekuja mwanzo?
Qur'ani.
Hapana. Biblia na Qur'ani kitabu gani kilichokuja mwanzo?
Naam. Ala, sawa sawa, ndiyo Biblia.
Biblia.
Naam.
Kwa sababu imekuja wakati wa Qur'ani, imekuja wakati wa mwisho wa Bwana Mtume.
Ndiyo, ndiyo, sawa sawa.
Sasa kama hiki hakikuwepo kwenye Biblia tunaambiwa uchawi upo.
Upo
Walijifunza kwa nani?
Bar Yesu.
Sawa, huyu Bar Yesu kajifunza kwa nani wakati Qur'ani haipo?
Sawa sawa.
Tuwaulize wao.
Ndiyo, na ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hii si ndio imeleta uchawi wanasema? Haujaelewa cha Saidi?
Hapo sasa nishakuelewa ulivyoniambia pale Qur'ani na nini. Nilikuwa na kwa maana ya maandiko tulivyokuwa tunasoma, lakini kwa uteremshwaji wa kitabu kipi cha kwanza kuteremka?
Tulikuwa tunasoma
Kwa maana Biblia ndio ya kwanza, Qur'ani ikafuata.
kuteremka. Kuteremka mwisho.
Je,
Wao wanatuambia kwamba Qur'ani ndio imeleta nini?
uchawi?
Sasa wakati Qur'ani haijateremka huko tunaona
Uchawi upo?
walijifunza na Qur'ani haipo. Na Waislamu hawapo.
Do. Kweli.
Haujaelewa Sheikh Saidi?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa?
Kama Qur'ani haijaja na uchawi, lakini Biblia ipo ndani yake. Kwa maana Biblia tuseme sasa imeshuka na huo uchawi, sivyo?
Wao si wanasema Qur'ani ndio imekuja na uchawi.
Imekuja na uchawi, sawa sawa.
Sawa? Qur'ani hii ndio wanasema imekuja na uchawi.
Na uchawi,
Kwa hiyo kama Qur'ani imekuja na uchawi, hakutakiwi kitabu chengine chochote kitaje nini?
uchawi
Kwa sababu uchawi umekuja na.
na Qur'ani,
Sasa wakati Qur'ani haipo, kuna kitabu kinaitwa kinaonekana kuna walijifunza wapi na Qur'ani haipo kama wao wanasema Qur'ani ndio imeleta uchawi?
Biblia, uchawi. Sawa sawa,
Umeelewa Sheikh Saidi?
nimekuelewa. Kwa kigezo, Biblia ndo ya kwanza kushushwa,
Umeelewa? Asante sana. Kushinda
Qur'ani
wakati Qur'ani haipo, tunaonyeshwa katika Biblia kuna walijifunza wapi ikiwa nyinyi mnasema hiki ndio kimeleta uchawi?
po uchawi walijifunza wapi? Sawa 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 sawa, hapo ndo nimekuelewa sasa sana.
Umeelewa Sheikh Saidi? Sana. Kama hujaelewa Sheikh Saidi sema.
Hapo nimekuelewa sana, labda unieleweshe kwa faida ya wafuatiliaji.
Tusome kwanza hii hapa.
Ndiyo,
Matendo 8:9.
Matendo 8:9 inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Natosha. Kwa hiyo tuseme mazali kwenye Biblia, tuulize, je, katika Biblia kuna mtu akifanya uchawi kweli sio kweli? Ndio nini sasa? Sitakuwa na mimi mtoto mdogo sasa, akili zangu fupi.
Sawa sawa,
Biblia Sheikh Saidi inatujulisha kwamba uchawi ulikuwepo katika zama hizo.
wepo.
Sawa.
Sawa sawa,
Wao wanasema Qur'ani ndo imeleta nini?
imekuja na uchawi
Uchawi. Kwa hiyo kwa akili yao kwamba uchawi usingekuwepo duniani kama Qur'ani isingeleta uchawi. Kwa hiyo kuja kwa Qur'ani kwa maneno yao ndiyo uchawi ukaja wapi? Duniani.
duniani.
Swali la msingi, hii kabla haijaja ambayo alikuja nayo Bwana Mtume Muhammadi mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7 ndiyo imekuja hii Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Lakini kabla ya kuja Qur'ani kuna kitabu nyuma kilichokuja, kitabu cha Musa, cha Ibrahimu, cha Yesu, cha Daudi. Kabla Qur'ani haijaja, hivi vitabu vya nyuma vinaonekana vinazungumzia nini?
Uchawi.
Uchawi. Sasa wanasemaje Qur'ani imekuja na uchawi?
Kumbe kabla Qur'ani kuja uchawi ushatajwa kwenye maandiko, imekuwaje?
Upo na ulishatajwa kwenye maandiko.
Na watu walikuwa wanaufanya.
Sawa sawa.
Qur'ani haipo, walijifunzia wapi hawa sasa? Sasa utoto tu Sheikh Said. Au unasema umeelewa vizuri kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Hapo sasa nimekuelewa.
Sana.
Nimekuelewa tena sana, na si mimi tu, hata wale ambao wana wasiwasi katika hoja hiyo.
Sana.
Nimekuelewa sana.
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 Kama hujaelewa uliza Sheikh.
Sana. Nimekuelewa sana. Labda nivuke kwenda kwenye swali jingine.
Ili umetosheka sana.
Hili nimetosheka sana.
Kuna Uislamu na Waislamu wapo wanaofanya matendo mabaya, lakini sio Uislamu ndio umeagiza.
Waislamu. Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana ukamwona Muislamu mchawi, lakini sio kwamba Uislamu ndio umeagiza afanye nini? Uchawi. Kwani kwenye Biblia kina Bari Yesu ni wachawi, lakini sio kwamba Biblia ndio imeagiza wafanye nini?
Uchawi.
Shida nini?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Wapo Waislamu wanao majina ya Kiislamu lakini walevi. Uislamu ndio umeruhusu ulevi?
Hapana.
Wapo Waislamu wana majina ya Kiislamu wazinzi. Uislamu ndio umeruhusu uzinzi?
Hapana.
Wapo Waislamu wenye majina ya Kiislamu washirikina. Uislamu ndio umeruhusu ushirikina?
Hapana.
Hapana. Hem, soma 8:2 Qur'an. Fungua 8:2 Qur'an.
8:2 Qur'ani
Huko unaenda mbali sana. Hiyo sura ngapi?
sura 9.
Haya, fungua ya 8 sasa. 8:2 Qur'an, mwanzo wa sura kabisa. Hiyo sura ya ngapi?
Sawa. Hii ya 7.
Haya, fungua 8:2 Qur'an. Fungua 8:2 Qur'an.
Sawa.
8:2 Qur'an.
Haya. 8:2 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qur'an. Ndio. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu.
Tena tafsiri yake sasa tupate raha.
Ndiyo. Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asante. Umesikia maneno hayo? Hapo zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu,
Asiyekuwa nazo anajigamba tu mimi Muislamu.
na kujigamba hakuna maana.
Hakuna. Endelea.
Ilipowadia kutaka kwenda kukabiliana kwa vita, hapana. Hii ni sherhe ya 5 aya ya 5 hii.
Hiyo mbili, hiyo 8:2 imemalizika.
Yeah. Naam, imemalizika
Rudia tena hiyo 8:2
kwa sherhe sasa.
kwa sherehe.
Narudia tena. Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asiyekuwa nazo
Asiyekuwa nazo hizo anajigamba tu.
basi anajigamba tu, na kujigamba hakuna maana.
Hakuna nini? Haya, rudi hapa sifa zenyewe uzijue sasa.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Endelea.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Endelea. Ndio.
Hawana kuamini mizimu
Hawaamini mizimu wao, wala mapango wao, wala shetani hao, wala makaburi yao, wala mengine hayo ya kishirikina, ya kichawi.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Kwa hiyo hapo chini zinatajwa sifa basi za Waislamu. Asiyekuwa nazo anajigamba tu mimi Muislamu, na kujigamba Sheikh Said kula ni raha sana.
Hakuna maana.
Au unasemaje?
Naam, naam, hii imemaliza kabisa.
Ndo Qurani.
Hii imemaliza kabisa. Imemaliza kabisa.
Ndo Qurani Sheikh Said, safi sana Qurani. Haya, kuna jingine?
Kwa kuwa katika aya hii sasa, kwa kuwa yeye alitarajia kujibiwa kwa upole na kwa unyenyekevu, na hisi kwanza amepata. Sijaona lugha mbaya, ni maandiko kwa maandiko.
Hatuwezi kutukana sisi. Ukimwona mtu anatukana na Sheikh Said hana uhakika na anachokisema. Sisi tuna uhakika na Qur'ani yetu.
Ndio.
Siku zote Sheikh Said nasema hakuna swali katika Qur'ani utakaloleta sisi litakalotushinda. Sasa mpaka unaleta maswali ya kitoto kama haya, manake umeshaishiwa tayari.
Sawa sawa.
Ili swali la kitoto mimi nasema, mimi siwezi kuwa na akili zangu nikauliza vitu vya kitoto kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani swali la kitoto, la kitoto zaidi la kitoto. Kwamba huyu mtu katafuta hana hoja ndo anaingia hivyo.
Tumeelewana.
Tumeelewana katika kipengele hichi na kwa faida ya watu wote, naamini kuwa tumeelewana. Lakini tuje swali lake la mwisho.
Ndio bwana.
Swali lake la mwisho lilikuwa fupi tu, akihoji kwa nini shetani anataka mtu asilimu? Yaani kule shetani kumlaghai mtu. Kwa nini shetani anataka mtu asilimu? Kwa nini?
Aliuliza kwa nini anataka silimu, alafu shetani yani huwa anamfanya mtu kusilimu, alafu baada yake anamfanya kwamba awe mganga, akachukue vitu vya kishirikina makaburini, akapasue njia panda.
Ndiyo, awe mganga. Sawa sawa, akasijua akapasue njia panda.
Sasa hili nalo sio swali.
Kwa nini?
Kwa nini Sheikh Said sio swali?
Ndiyo.
Leo tunapata tabu na shetani. Eh? Tunapata tabu na shetani.
Hapana.
Shetani ni kiumbe ambacho anafanya kazi ya kutaka kukupoteza wewe kwa njia yoyote. Shetani yuko hivyo.
Sawa sawa.
Anaweza akakufanyia chochote ukajiona kwamba mtu mwema huyu ananifanyia, lakini lengo lake kukupoteza katika ile njia iliyonyooka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Eza. Sawa sawa.
Ndio shetani alivyo. Ngoja nisome kitu kitatupa mwanga kukiendea kile ambacho tunakihitaji tukijue Sheikh Saidi.
Sawa sawa.
Yaani kuna kitu kinaitwa hadaa.
Ndiyo.
Sijui umenielewa? Kinaitwa hadaa.
Hada.
Hadaa manake ni kumhadaa mtu ama kumdanganya mtu, alafu ukataka ufanikiwe kile ambacho wewe unachokitaka kifanyike, ndio tunaita nini Sheikh Saidi hiyo?
Hada.
Tunaita hadaa. Lakini ngoja tuisome katika kitabu cha Mathayo. Ngoja tusome katika kitabu cha Mathayo 23:15. Hebu isome. Alafu kuna kitu tutajifunza vizuri.
Sawa. Mathayo 23:15 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu
Ndio. Ndio. Mara ngapi?
mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Asante sana. Maneno mazito haya, kama utakuwa umeyaelewa.
Sawa sawa.
Wanafiki na Mafarisayo wanamtafuta mtu alafu wanajifanya yule mtu wanamuongoa. Kumbe wakati wanamuongoa ndo wanamfanya mtu wa jahannam mara 200 zaidi ya wao. Ndo ule mfano wa shetani, anakufanya kama wewe, anakuingiza katika wema, lakini kumbe anafanyaje?
Anakuangamiza.
Anakuangamiza. Ndo hawa watu waliotajwa.
Sawa sawa.
Anajifanya kama anakuongoa hivi, ili mradi kuongoka kwako wewe ujione umeongoka, inafika mahala nyuma unapoteza gurudumu la watu. Ndo kuna watu leo wanaingiwa na mashetani, anajitangaza yeye mtume, nyuma anafuatwa na watu.
Sawa sawa.
Maskini na Mungu, shetani kafanikiwa kumpoteza yeye mpaka watu wa nyuma.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ndio maneno ya Nkama hayo aliyosema kwenye kitabu kwamba shetani huwa anajifanya kama anataka kukusilimisha ya hapo, sio kukutoa kwenye dini kukuleta kwenye Uislamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani kukusilimisha ukakubaliana na yale ambayo unayotaka, akijionyesha kama yeye mwema.
Ndio.
Ndio maana mtu anapandisha shetani, mimi shetani wangu ananiagiza kuswali, huyu anaswali. Unaona shetani anavyomtia hadaa, mimi namuhimiza kuswali tu, nina shida gani?
Ndio.
Kumbe anataka amtumie katika mambo yake ili awapoteze watu. Ndio desturi ya shetani. Ndio maana katika kule katika Timotheo wa kwanza 2:14 shetani alifanikiwa kumdanganya Adam na Hawa, akawaambia mti huu mkila hamtafanyaje?
Kufa.
Hamtakufa.